Unwani khutba ndugu zanguni ilikuwa aduwan lakum fahdharuhum, hao adui zenu kaeni naye tahadhari. Hii inakusudia, unafikiri wao leo watu wengi maana unwani wanafikiri tunakusudia Wayahudi. Hao ni ambao tunaishi naye, wake zetu na watoto wetu. Mungu anasema na adui yenu, kaeni naye kwa tahadhari. Kwani Mungu atamhadhari sisi? Na yeye akasema tuoe tuzae, sio yeye akasema. Sasa hii lazima tusikilize vizuri. Mungu katika sura Taghabun anasema, ya watu wameamini, hakika wake zenu na watoto wenu na adui kwenu, kaeni naye kwa tahadhari. Sasa wentafu, na kama utamsamehe, afu maana yake mtu amefanya kosa sivi, watasfahu, utafungua beji mpya, wataghfiru, na dhambi yote amekufanya watoto wako msamehe. Yaani Mungu anasema mtoto wako wake zenu ni adui kwenu, lakini kama utamsamehe wote hao ni nzuri kwenu, kwako wewe mwanaume, na Mungu Ghafur Rahim, na Mungu mwenye kusamehe watu na mwenye huruma. Sasa aya hii ina sababu nuzul. Yuko sahaba wamesilimu Makka, wakati Allah ameamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wasahaba afanyeje? Lazima waende hijra. Makka haifai tena, wasahaba wanateseka, kafiri wanamtesa, tunajua sira. Sasa amri ya Allah na mtume manake lazima wewe usikie vizuri. Sasa huyu katika mmoja wao anataka kuondoka na hijra, kina mama na watoto wamemshika, usiondoke, usiondoke, hata kuondoka, takiwa ondoke, tekeleza amri ya Mungu na mtume. Lakini hao wamemzunguka watoto na mke amelia, usiondoke, usiache sisi, kabaki huyu kafanya kosa, hajafanya, kafanya kosa kama asi nini, hajatekeleza amri ya Allah na amri ya mtume. Baada ya muda huyu jamaa akaja Madina, kaona wasahaba wamesoma dini, wamepata kitu, yeye bado yuko maupe. Sasa aya imeshuka kwa ajili huyu mtu. Watu mmeamini, wake zenu na watoto wenu ni adui kwenu, kaeni naye kwa makini, kwa tahadhari. Lakini sasa huyu jamaa baada ya kusikia hivi amekosa khairi mengi, hata kumaadhibu watoto na kina mama. Mungu anasema msamehe, ni hao dhaifu, ni hii. Kisha Mungu asema hakika watoto wenu na mali yenu ni fitna kwenu. Mtoto na mali fitna kwenu. Sio maana aya. Sasa ndugu zanguni, mke wako watoto wako watakuwa fitna kwako wakati gani? Na Mungu anakuambia tahadhari nao, kama wanakuzuia khairi, kama huyu sahaba amemzuia khairi, haitekeleza amri ya Allah na mtume na akakosa mambo mengi sana khairi. Sasa watoto kama wanakuzuia na mke wako mambo khairi, utakumsaidia ndugu zako. Wewe watoto wako tumachia nini? Hatuna mustakbal, hatuna future. Mambo khairi nakuzuia. Ya maana Mtume katika hadithi anasema usioe isipokuwa mwanamke anaogopa siku kiyama. Sio mwanamke sifa akili yake yote iko duniani. Yeye anatafuta nguo ambayo si watu akina mama anazaa wanavaa, anatafuta simu, kila anaenda harusi, mimi nitaka hivi, nitaka hivi. Lakini mwanamke khairi anakuambia toa, mpe sadaka wa ndugu zako, toa sadaka, msaidie watu. Sasa huyu itakuwa adui kwako kama anakuzuia mambo khairi. Sio maana bwana. Wengine anatumia njia, hatuna kitu, hatuna kiwanja. Sawa, kiwanja kama Mungu na nyumba Mungu atapanga tabata, lakini mambo khairi hasimami. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith Tirmidhi, wamemuuliza Ibn Abbas sababu aya nini, kataja ambayo mtu atakufanya hijra, amemzuia mke wake na watoto wake, amebaki. Sababu nuzul aya ni hii. Mtume katika hadithi anasema mtoto ni anakufundisha, anakusababisha uwe ubahili na uwe mwoga na uwe uhuzunike. Riwaya nyingine, mtoto mabkhara, mtoto wako kila atakutoa mambo kheri, wanaangalia watoto, utakuwa bakhili kwa mambo kheri. Msikiti watu wanachanganya kitu, wewe utoe hela, shetani akuletea aya ama hadithi kama fanya khairi, alaqrabuna aula bil ma'ruf, watu wa karibu ni bora kuliko mambo hii.
Kuangalia watoto wako, anakuzuia mambo ya khairi, mambo ya sadaka kwako kwa ajili watoto. Na vile vile Mtume asema majibana, mtu anaogopa kufanya mambo khairi. Huyu jamaa ameogopa kufanya hijra, na wewe vile vile dakiwa utoe mambo khairi, ujenge msikiti babako mamako, dakia hii usipate uoga, toa watoto utapata riziki yao. Hii nataka ni jasiri, shujaa. Watoto wanakusababisha uwe uoga, mambo khairi unarudi nyuma. Mahzana na mtoto inakuhuzunisha sana. Kama mtoto anauma, wazazi wanahuzunika. Mtume anasema hivi sallallahu alayhi wasallam, watoto wanakusababisha wewe ujaze account hela kwa ajili ya watoto wako kesho, mambo khairi ufanye. Watu wengi ila marahima rabbi wanaye account hela imejaa, na yeye nguo anavaa na viatu naangalia, unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi naweka mustakbal sawa. Nani anamiliki mustakbal? Katika sura Nisa Mungu anasema kama mtu ameacha watoto wadogo anakufa na anaogopa watoto hii baadaye watateseka, future yao itakuwa vipi? Mkamba mwongozo, fanyeje? Ongea na watu neno nzuri na fanya wema. Walladhina law taraku min ba'dihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqillaha walyaqulu qawlan sadida. Ongea na watu neno nzuri na mgope Mungu. Mchikana mcha Mungu na ongea na watu neno nzuri. Allah kama utakufa wewe hata mtoto wako mdogo, Allah amechukua dhamana, watoto wako hawezi kupotea, watafanyikiwa tu. Watoto wanakusababisha, ndugu zangu na kina mama, mara nyingine mtu afanye haramu. Unaona mtu fulani ana nyumba ghorofa mbili, wewe huna, anatembea na gari, sisi tuna gari, tunapata daladala, tunapanda bajaji kila siku. Wewe kwa hii unahangaika kuchukua riba, unachukua haramu. Amesababisha nani? Huyu kina mama na watoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja kaona Al-Hasan kabeba chukua tende atakula tende ya sadaka ya zaka. Na Mtume Muhammad na watu wake sadaka kwao ni haramu, na sadaka ni mchafu wa watu. Khudh min amwalihim sadaqa tutahiruhum wa tuzakkihim biha, sadaka inasafisha kosa ya watu katika mali yao. Mtume Muhammad hawezi kula. Mtume na Ahli Bait alichukua khumus katika jihad. Sasa Mtume akamwambia kakh kakh kakh, maana kama anasema we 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 usile hii, katupa tende tu. Mtoto kachukua tende moja tu na thamani, lakini Mtume hataki mtoto wake ale. Usiangalie udogo, angalie uharamu asiingie mwili ya mtoto wake. Hadi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kaona tende kala, usiku hajapata usingizi, anasema da, mimi na wasiwasi tende ile labda na sadaka kwangu mimi, especially kwa Mtume na watu wa Mtume. Hajapata usingizi, tende moja. Watu leo wanakula mamilioni ngapi, mabilioni ngapi haramu. Wanafanya kazi mwizi, hata mtu unamwambia njoo ajisaidia angie choo, unampa msaada, anaingia choo na anaona shampoo anabeba naye, shampoo ambayo imeshatumika au sabuni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kila sehemu si wafundi tunalalamika, watajiri wasema wezi, kila yani kama Mtume hadithi anasema itakuwa akhir zaman, katika mji tafuta nani nani muaminifu. Sijui si tuangalie, yani watu wote ni mtabeli. Zama tumeisha hapa. Watu hawamgobe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema itakuja zama mtu atakusanya mali tu, hajali mali halali au haramu, ataka akusanye tu. Ndugu zanguni, tumesema kina mama na watoto ni adui zetu sisi wanaume, na Mungu anasema tukae naye tahadhari. Sasa hii ni open? Hapana. Tumesema mwanamke na watoto, sababu wewe anakuzuia mambo ya khairi, mambo nzuri, na anakusababisha wewe ufanye dhambi, ufanye maasi. Kama nimetaja hapa, chukua mkopo baba, dharura tu, anakupeleka hivi. Angalia uwezo wako na mshahara wako. Na binadamu dunia hawezi kuwa wote watu size moja, wapo maskini wapo na atakuwa mpaka kiyama asimame. Lakini Tajiri huyu ambaye ile amepata ameridhika naye. Wangapi leo wana mabilioni ya hela lakini halali usiku, halala na dawa. Na wewe ushapiga dagaa yako na ugali wako jioni unalala wala una shida. Huyu anadaiwa deni benki, wapi vurugu. Mtu atafute ridha ya Allah, riziki amepanga Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, watoto wetu na wake zetu ni adui yetu. Ni open hii? Sio open. Kwa nini? Hawa ambaye wanakuzuia mambo ya khairi, wao wanakuzuia mambo ya khairi, hamna shida. Sasa nasaha wangu sasa, kabla hujaoa mwanamke, sali istikhara, naomba Mungu. Mungu akupe mwanamke mcha Mungu na uzaa naye mtoto mwema. Usikimbilie tu muona mwanamke marembo umependa wewe, unapeleka haraka mahali mbio mbio, spidi spidi. Kwanza muombe Mungu asijalie mwanamke itakumoa wewe na mtoto atazaa baadaye asiwe adui kwako. Simeelewa Kiswahili yangu? Ombe dua. Chukua mfano wa Nabii Zakaria alayhi salam kasemaje? Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Mungu nipe wazazi mzuri, kizazi nzuri, watoto nzuri. Sheikh Hamza ba nirekebisha, mashallah. Na aya nyingine akasema waj'alhu rabbi radhiya, nimjalie mtoto wangu wewe umradhie na watu wampende, wewe umpende na watu wampende. E Mungu nipe mtoto wewe mpende, nimjalie watu ampende kwa tabia nzuri na mcha Mungu anayo. Zakaria anaomba Mungu bado mtoto hajapata. Si vizuri vizuri. Sisi ila marahim rabbi, unaposa mwanamke usali istikhara, humshauriana na Mungu, kwa istikhara ni muhimu. Alafu hata wakati umeoa ufanye tena ndoa, dua ile usomi. Sheikh Yesu amechanganyikiwa, shauri yako. Utapata mtoto atakutoa roho, unatamani kwa nini nimezaa. Wallahi yuko wazazi wengine leo anajuta kwa nini amezaa watoto. Wapo hamna? Jinsi wanamtesa wazazi wao. Ni kweli ni kwao mtihani kwa baba na mama, sikatai, lakini muhimu kabla hujaposa mwanamke na kabla hujaoa naye hajakuzaa naye, omba dua hii, sali istikhara, omba dua hii. Tuchukue Nabii Ibrahim alayhi salam, sema rabbi habli min as-salihin, e Mola wangu nipe katika watoto kizazi watoto mwema. Vile vile almu'minun, watu wa ahlu iman, katika dua zao wanasemaje? Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, e Mungu tupe katika wake zetu kizazi na watoto. Kila tunaona watoto macho inafurahia, yani vitendo, mtoto mzuri. Sio mtoto unaona ngei bwana, unaona kavuta bangi anakuja mlevi, hapa moyo wako unaumia. Mtoto unaona anasali, hafidh Qurani, mcha Mungu, hapa unafurahi, unamwambia dua. Tuwe Mungu tupe hidayah sisi na watoto wetu. Semina amin. Jana almuttaqina imama. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamwambia Anas bin Malik radhiallahu anhu wakati anaoa, Allahumma akthir malahu, e Mungu mpe mali nyingi, wa waladahu, mpe watoto wengi, wabarik lahu fima a'taitahu, na kitu yote unamba wewe Mungu mjalie baraka na khairi. Hadithi katika Bukhari. Mtume anamwombea Anas nini? Ambe kizazi na watoto nzuri na wema na mali yake, mali khair na baraka. Idhan watoto sampuli hii nzuri sio nzuri? Na yeye hawezi kuwa nzuri ndugu zangu mpaka mamake ni manake miti embe hawezi kumzaa madafu hata siku moja. Unaweka ile embe ito nini? Mbegu ya embe, msubiri embe tu, miti miembe tu. Sasa wewe kama yao mtoto mzuri lazima mamake ni mzuri. Sasa mtoto aina hii na mama aina hii, hawa watoto ambaye sio fitna kwetu, ni khairi kwetu. Hii khutba yangu leo imeishia hapa.
Wa nasallallahu subhanahu wa ta'ala iyyakum yastami'una qawla fattabi'una ahsana.